Na taarifa kwamba maafisa wa uchunguzi hii leo wamemhoji mkurugenzi wa shule ya Hillside Endarasha Academy David Kinyua kuhusiana na mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 21. Kinyua amehojiwa huku kampuni ya umeme ya Kenya Power ikijitetea kuhusiana na uwezekano wa kufahamu kuhusu hitilafu ya umeme katika shule hiyo. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu zaidi.
David Kinyua, mkurugenzi wa shule ya Hillside Endarasha Academy, alihojiwa na wakuu wa vitengo maalum vinachochunguza kiini cha mkasa wa moto kwenye bweni la vijana ulikatiza maisha ya wanafunzi 21. Kinyua akiwatembeza wasimamizi wa DCI, maafisa wa Wizara ya Elimu na Kenya Power miongoni mwa idara nyingine za serikali kwenye vifaa vya kupokea na kusambaza umeme katika shule hiyo. Huku uchunguzi huu ukiendelea, kampuni ya Kenya Power tawi la Nyeri imesema kwamba hakuna hitilafu yoyote ya umeme iliyonakiliwa kutoka shule hiyo.
At the time when the fire incident occurred, supply was stable on this line with no reported incidences. Number two, all Kenya Power installations, including the meter, supply cable, earthing, low voltage and high tension fuses, and the transformer were intact.
Kisha maafisa wa DCI walimhoji David Kinyua kubaini shughuli iliyokuwa ikiendelea shuleni humo kabla ya mkasa wa wiki jana. Wakaguzi walipekua maeneo mbalimbali shuleni humo yakiwemo mabweni ya wavulana na wasichana kwa lengo la kupata ushahidi zaidi. Huku upekuzi wa shule hiyo ukiendelea chini ya ulinzi mkali, baadhi ya wanafunzi, wazazi, walimu na wafanyikazi wa Hillside Endarasha walipokea ushauri maalum kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu katika kanisa moja iliyoko mita chache kutoka shule hiyo. Ukaguzi huu unajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kuamuru kuharakishwa kwa uchunguzi ili kubaini hasa ni nini kilichosababisha mkasa huo wa moto. Seth Olale, runinga ya Citizen katika shule ya Hillside Endarasha Academy katika kaunti ya Nyeri.